Nimefarijika sana, lakini pia ni somo kwetu sisi. Ndugu yetu Esco Donald amepewa gari, zawadi ya gari.
Ah, okay.
Yani ni mtu ambaye anaideserve, yani more than the kudeserve kwa kujitolea kwake na kuwa mstari wa mbele, kutokuwa selfish, consistency yake.
Kabisa.
Kwa hiyo nitoe big up sana kwa mwanangu Esco. Nimefarijika yani kikimoyoni. Napenda watu ambao wanajituma na sunna ya Mwenyezi Mungu huwa siku zote ina favor, lakini pia kuna somo. Sky, umekuwa na Esco kwa miaka mingapi?
Kuanzia 2018. Kwa hiyo
18. Mimi nakumbuka siku ya kuwa wamekuja yeye na Chris pale nani Dizim, ukakaa nao ukaniambia bana washikaji naongea nao, niko kwenye kuanza nao kazi, umeona.
Dizim, Dizim, yeah.
Lakini very briefly unamwongeleaje Esco?
Okay, so Esco ni na uwaga namwambia kwamba ana content zake nyingi uwaga ni za kujitesa, yani kuanzia alivyokuwa anafanya Kitaa Changu, akaja kuwa anafanya kuhoji mabaharia, kuna muda akawa anasafiri kwenda Tanga huko kuhoji masuala ya vitu vinavyoendelea, tamaduni zetu, akaenda Mafia. Ni mtu ambaye anafanya content za
Tena ile ulikuwa unaniambia alikuwa anaenda haombi hata nauli ofisini, anajitoa yeye na nauli yake anaenda.
Alikuwa haombi nauli. Esco hajawahi kuwa mtu wa kuniomba kwamba SEO naomba si nifanye hivi, anajiongeza mwenyewe, si alikuwa anapata wapi. Kuna muda Abudu akawa anamsupport na vitu kama hivyo. Sasa lilipokuja hili swala la the umbrella, kwanza angalia namna ambavyo anawahangaikia hawa watu. Yeye hafaidiki chochote, mtu anachangiwa milioni 11 anamkabidhi zote. Yeye maskini wa Mungu, hata ukiangalia kwenye akaunti yake wakati huo hana hata milioni kwenye akaunti yake, lakini hiyo yote anamkabidhi mtu aliyechangiwa kwa roho moja pasipo kulalamika na kwa upendo mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu walikuwa wanaona hilo, na unajua Watanzania walichokuwa wanasisitiza tangu muda mrefu ni kwamba wewe Esco unafanya hivi vitu haupati chochote, sisi ndio tunatakiwa tukuchangie. Unaona? Kwa hiyo kweli nilikuwa naangalia hawa waliompa gari, ni tuwape maua yao, wanaitwa AA Motors
Yes.
kwa sababu hii ni gari, sio wewe Sma unajua magari bwana, hii sio gari rahisi, hii sio bei che hii.
Yes. Kabisa. Hapana, hiyo CX-7 ni gari ambazo bei zake ziko juu ya milioni 30. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sijaiona ndani kujua trim yake na vitu kama hivyo, lakini ni gari nzuri sana, inatumia teknolojia Skyactiv na nadhani kama sikosei ni ya mwaka 2014 kwa haraka haraka nilivyoiona, lakini ni gari nzuri, umeona?
Okay. Okay.
And kwa hiyo kutoa gari ya thamani kama hiyo sio kitu kidogo yani, umeona? Lakini somo ambalo tunatakiwa tujifunze ni kwamba nidhamu inalipa, ustaarabu unalipa, kuwa uvumilivu unalipa. Esco kwa muda ambao mimi namfahamu na wengi wanamuona kwenye mitandao, sisi ambayo tunamjua one on one, very humble guy, very nice guy, umeona eh?
Sana.
Kwa hiyo maua kwake na wengine pia tunajifunza, umeona eh? Tunajifunza. Big up kwake, mimi nimefarijika sana, big up kwake na asante kwa hawa AA Motors. Nadhani na mimi nitawatafuta kwa sababu pia niko kwenye harakati ya kutafuta gari.
Okay. Sawa.
Ile ya kwangu nimeiuza ile, kwa hiyo nataka nichukue
Nyingine.
ine. Nimependa walichokifanya, kwa hiyo nitawatafuta na mimi tuangalie jinsi gani tunavyo tukafanya, ila kwa ufupi tujifunze, alafu tusipangie juhudi zetu lini zitulipe. God's timing is the right timing. Umeona? Angekuwa kama ulivyosema kaeka kibiashara kwamba bana mimi nikipata kuna 10% au 20% ambayo kiukweli muhusika angekubali kwa sababu kazi kubwa kaifanya yeye, hakuwa anaitegemea wala hakupanga.
Hakuwa anaitegemea hiyo hela ambayo amepata.
Tunafahamu Asma alimpa simu iPhone 17 na yeye kwa watu wasiojua content zote anazifanya kwa simu.
Yeah.
Umeona? Na nakumbuka wewe ulimsupport ukampa gimbo, ana gimbo zuri, ana timu yake. Kwa hiyo Mafanikio, muda utakaokuja kujibu mafanikio ndo muda sahihi. Kwa hiyo big up sana kwake, big up kwa timu nzima pia ya SNS, umeona behind, na tunashukuru sana kwa AA Motors na watu wengine. Alafu by the way, umeona ile pisi iliyomkabidhi gari, bonge ya pisi yani, si Esco, I say, hatari sana. Mimi naomba niishie hapa.
Ongea vizuri, ongea vizuri na Esco, ongea vizuri na Esco.
Kabisa, inabidi nikae vizuri karibu na Esco, I say, kwenye hili.
Okay, lakini kitu kingine, shout out sana kwa, unajua, Esco anaonekana mbele, lakini kuna mtu yuko nyuma, Emmanuel Maganga ambaye ndio videographer wake.
Esco nitakutafuta. Naam.
Sometime Bundala huwaga anamsaidia, lakini sasa hivi mara nyingi kwenye content zote huwa yupo Emmanuel Maganga ambaye kiukweli hizo zote unazoziona harakati zote za Esco nyuma yupo yeye.
Naam.
Kwa hiyo shout out sana kwake pia. Sasa unajua mavideographer wa sio watu wanaotaka kusemwa, kuonekana, kufanyaje, lakini teamwork, The Umbrella ni timu ambayo inamhusu yeye na amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo shout out sana kwa Ima pia kwa wanapanda mishikaki hawa kabla sasa hivi wana gari, lakini kwenda kwenye hizo sasa hivi watakuwa wanakula kipupwe tu na Mungu atawapa mengi zaidi ya hayo ambayo wameyapata sasa hivi.
Sasa hivi mwanangu anakula kipupwe. And by the way, unajua wameinspire. Kuna watu nimeona nao wanapita umo umo, wanapitia umo umo pia wengine, lakini tunaweza tukasema mtu ambaye, siseme hakukuwa kuna wengine before, lakini mtu ambaye ameifanya kwa taswira hii na namna hii na ikapata mapokezi haya ni Esco.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yani tuwe black and white. Na nimeona wengine pia wamekuwa inspired, pia ni jambo jema
Kama huu mwaka kiukweli, creator bora wa mtandaoni, kama kuna tuzo itatoka, Esco anastahili kwa 100% kwa sababu ameweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
sana. Na nadhani inabidi kuwe kuna behind the scene, kwa sababu kuna story kubwa sana nje ya kamera au watu wanachokiona.
Yeah.
Kuna mfano kama unasema watu wanapanda mishikaki, wanaenda sehemu, umeona, wanakutana na vitu kadhaa. Na kwa kweli pia nitoe shout out kwa washabiki wa Fuse, wa SNS. I say wana love sana. Mi sometimes unakutana na bodaboda na kusimamisha mimi niko kwenye bodaboda.
Sana.
Alafu bodaboda mwingine anasema, mwanangu mimi napenda sana ninachokifanya pale SNS Fuse, nini naomba nikulipie nauli. Anaambia haiwezekani. Umeona eh? Au unakuta sehemu mtu anataka kushow love. Kwa hiyo washabiki wa SNS ni watu ambao wana love kubwa sana. Na Sky, mimi na wewe mara kadhaa unakumbuka siku ile Victoria tumekaa chini pale. Wamepita washikaji siku ile.
Yeah.
Wamepita wame show love. Hizo huwa tunakutana nazo sana. Kwa hiyo
Love ni kubwa sana.
love ni kama ulivyosema kwamba hii ni teamwork. Esco is doing amazing, lakini wanakuambia with great help comes great success. Kuna Emma behind the scene, kuna platform ya SNS, kuna watu wengine au wanaotoa pia either michango, hata comment nzuri pia ni mchango. Kwa hiyo ni lijedwali likubwa, ni watu wakubwa kwa pamoja tunafanikisha, na hichi ndo huwa nakisema kwamba tukishirikiana sisi, I say tunaweza tukafanya makubwa sana sisi wenyewe kwa wenyewe bila kusubiri msaada wa nje.
Yeah.
Jana naomba tu nimalizie kwa ufupi kabisa. Tulikuwa kwenye mkutano wa TDC, kukawa kuna DJ mkongwe sana anaitwa DJ Saidu.
Yeah.
DJ Saidu alikuwa ni mkongwe, basi watu wakashow love, wakamlipia ada ya mwaka mzima pale pale, aliyetoa 5,000, 10,000, elfu ngapi, na akatokea wengine wakampa na nauli. Alafu kuna DJ Choka. DJ Choka kama watu wanafahamu, anafanyiwa dialysis, ana matatizo ya nani.
Yeah.
Sisi tulienda mpaka tukamtembelea, watu wakashow love, wakatoa nauli, wakampa na yeye nauli at least imsupport.
Ya figo.
Sasa hii mimi nikiona vitu kama hivyo ndo huwa ninasema tukibadilisha mentality yetu tunaweza tukafanya mengi makubwa sana. Tukibadilisha ile kwamba nasubiri nifanyiwe, nasubiri msaada, nasubiri sijui kitu fulani, sijui mtu fulani anisaidie, sijui serikali yangu, sijui kitu fulani. Tukifanya sisi wenyewe, I say kuna makubwa mengi sana ambayo tunaweza tukafanya, na mfano ni The Umbrella. Hakuna, sisemi kwa nani, hakuna mkono wowote Wa serikali mule ndani.
Yeah.
Ni watu binafsi binafsi wamejitolea na wamefanikisha. Sasa imagine tukiwa tunajiwezesha hivyo, ni mangapi ambayo tunaweza tukafanya.
Tafanya makubwa.
Mimi naomba ni yes.
Sawa, Ali, kama una kuongea pia kwenye hilo tufunge.
Ya, na mi mwenyewe siko mbali na Sma. Naomba tu pia nimpongeze Esco. Sote tunaona hustle zake, tunaona mapambano yake, lakini ni zaidi ya hustle kwa sababu amekuja na kitu ambacho kina impact, sio kwake tu, kina impact kwa jamii nzima. Tunaona, na ndio maana jamii yenyewe kwa sababu ya impact ambayo inapatikana, sababu ya nguvu ambayo Esco kaizalisha, hiyo ndio imepelekea sasa watu wenyewe kama hivyo, unaona huyu anaamua ampe hiki, yule anaamua ampe hiki. Hiyo yote ni funzo pia, ni funzo kwetu namna gani ya kuangalia tunaweza tukafanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko katika jamii zetu, mabadiliko chanya kwa kile ambacho Mungu anakuwa amekujalia nacho, kwa ile talanta yako ambayo Mungu anakuwa amekujalia nacho. Wengine huwa wanafanya vitu vya kuwadhuru wengine, wengine huwa wanatumia uwezo wao kuumiza wengine, lakini lazima pawepo na wema, wema ambao wanafanya mema, wema ambao wanatumia vipaji vyao, wanatumia vipawa vyao, wanatumia talanta zao kwa ajili ya kubadilisha wengine na kufanya maisha yawe mazuri ama dunia iwe mahala bora na salama zaidi kuishi kwetu sote.